Amepata matokeo ugenini.
Yaani mchezo mgumu tunakwenda kucheza, kushinda kwake mchezo wa kwanza na sisi kushinda mchezo wetu wa kwanza, maana yake wote tunakuwa babe wa kundi letu, lakini yeye anakuwa na faida zaidi kwa sababu ameshinda ugenini, lakini kama haitoshi anakwenda kucheza mchezo wa pili nyumbani kwake na sisi tunamfuata nyumbani kwake. Mechi haitakuwa nyepesi hata kidogo. Nyumbani ni nyumbani na Afrika ni Afrika. Mwenye nyumbani kwao anakuwa na faida zaidi, hasa akiwa na ubora. Lakini yote kwa yote, sisi tumejiandaa vizuri kuhakikisha kwamba tunapata ushindi katika mchezo huo. Tumechukua muda mwingi kumsoma mpinzani wetu, tumeangalia mechi yake na Sfaxien, tumeona ubora wake uko wapi, lakini tumeangalia mchezo wa jana wa ligi kuu ambao alicheza, tumeona vile vile anachezaje anapokuwa nyumbani kwao. Kwa hiyo kiufupi ni kwamba tumechukua muda mwingi kumsoma mpinzani wetu na sisi kuandaa mbinu zetu, na tuko tayari kwenda kumkabili. Tunakwenda kucheza mchezo huu tukiwa hatuna pressure ya aina yoyote ile. Aina yeyote ya matokeo sisi kwetu yatakuwa ni mazuri, kwa sababu bado tuna advantage ya mechi mbili za nyumbani. Tukipata ushindi katika mchezo huo itakuwa ni jambo bora zaidi, lakini tukikosa tukapata sare itakuwa ni jambo bora pia, na hata kama ikatokea bahati mbaya tukapoteza, bado tutakuwa na nafasi nzuri ya kufanya vizuri. Focus yetu ni kupata matokeo mazuri ambayo yatatupa kazi nyingine nzuri katika mechi yetu ya nyumbani. Tunaiangalia zaidi mechi yetu ya Sfaxien, namna gani tunakuja kuchukua ushindi ili tufikishe alama 6 kama tutakosa kabisa alama katika mechi ya huku Constantine. Lakini yote kwa yote ni kwamba maandalizi yetu katika mchezo huu wa Constantine ni kupata matokeo mazuri. Mwalimu Fadlu amefanya kazi nzuri tangu tumemaliza mechi na Bravos. Amefanya improvement kubwa kwenye kikosi chetu kuhakikisha kwamba anaongeza ubora wa mchezaji mmoja mmoja, na of course ukiangalia Simba hivi sasa kwenye eneo la ulinzi tuko fiti, tuko vizuri. Ukiangalia mpaka sasa tumecheza takriban mechi 5 kama sio 6, hatujafungwa hata bao moja. Hii ni ishara ya wazi ya kwamba eneo letu la ulinzi ni eneo bora kweli kweli, ambalo hata huku ugenini tunakokwenda ni silaha yetu namba moja. Lakini kwa muda huu wa siku 3 siku 4 ambazo Mwalimu Fadlu amefanya kazi kwenye uwanja wa mazoezi, amejikita zaidi kwenye eneo la ushambuliaji. Ukiangalia hizo mechi 6 ambazo tumepata ushindi, ushindi wetu umekuwa ni goli moja na vitu kama hivyo. Kwa hiyo mwalimu ameongeza nguvu zaidi kuhakikisha kwamba ana improve uwezo wa mshambuliaji mmoja mmoja, hasa kwenye kutumia nafasi. Na of course timu inatengeneza nafasi nyingi, changamoto imekuwa ni kwenye kuzitumia. Kwa hiyo mwalimu amezungumza na amefanya mazoezi ya kutosha na vijana wake namna gani waweze kutumia nafasi, lakini amewakumbusha kwamba hii ni michuano ya Afrika. Unaweza kwenye mechi ukapata nafasi moja ama ukapata nafasi mbili. Kama usipokuwa clinical enough, maana yake ni kwamba unapoteza nafasi zote mbili ama moja na unakosa ushindi katika mchezo husika. Kwa hiyo ni eneo ambalo mwalimu amelifanyia kazi kubwa na tunakwenda kulifanyia kipimo katika mechi yetu na Constantine, ni kwa namna gani vijana wetu wameimprove kwenye eneo la umaliziaji. Tukifanikiwa hapo tu kwenye kutumia kila nafasi, basi Simba Sports Club tuna uhakika wa kufanya makubwa sana kwenye michuano ya Afrika msimu huu. Hata ukiangalia mechi iliyopita ya Bravos tulitengeneza nafasi nyingi, lakini zote tukazikosa, ukitoa nafasi moja ambayo tulifunga, lakini nafasi nyingi ambazo tulitengeneza tulizikosa. Kwa hiyo tumeimprove kwenye eneo hilo ili kuhakikisha kwamba tunatumia kila nafasi ambayo tunapata na hatimaye tuweze kupata mafanikio.
Ahmed, mnaondoka na squad ya wachezaji 22. Pengine kuna wachezaji gani ambao wamebaki katika ardhi ya Tanzania hamjasafiri nao?
Wachezaji 8 wamebaki, akiwemo Duchu, Abel Hussein, Yusuf Kagoma, Ayub Lakred, wote hawa wamebaki kwa sababu za kiufundi zaidi.
Kuna hofu yoyote ya kwenda kucheza mchezo ugenini?
Haya yamekuwa maisha yetu Simba Sports Club, ni kama wewe unavyohoji hivi. Hauwezi kuwa na hofu kwenda kumhoji mtu yeyote yule.
Ndio Simba Sports Club tulikofikia hivi sasa, hatuna hofu yeyote ya kwenda kucheza ugenini, hasa ukizingatia ugenini kwenye kombe la shirikisho na mpinzani aina ya Constantine. Kwa ufupi ni kwamba Simba tumeshamaliza viwanja hatari vyote barani Afrika. Tumecheza Mohamed wa tano pale Casablanca Morocco, tumecheza Cairo International Stadium, tumecheza Tripoli Stadium, tumecheza viwanja vyote vigumu, tumecheza Afrika Kusini mara mbili, viwanja vyote vikubwa na vigumu Afrika hii Simba Sports Club tumetia maguu na tumefanya maajabu makubwa. Kwa hiyo haiwezi kututisha ama kutusumbua ama kutupa pressure kwenda kucheza huko Constantine nyumbani kwao na kina Constantine. Tumejipanga vizuri. Pressure pekee ipo kwenye hali ya hewa, kuna baridi kali sana, lakini hakuna shaka, na ndio maana tunakwenda mapema ili wachezaji waweze kuzoea hali ya hewa, waweze kushindana uwanjani.
Timu kubwa mbili kutoka Tanzania inacheza kwenye nchi moja.
Timu kubwa Tanzania ni moja tu. Usijitoe ufahamu. Usiniamshe, nilikuwa nimelala. Timu kubwa Tanzania ni moja tu, ni Simba Sports Club. Hakunaga wakubwa wawili. Swali lako?
Huyo mwingine anayecheza
Ni timu tu ya kawaida ya kama unavyoona wakina Azam, wakina Namungo, wakina Costi ndio hapo katika kundi hilo. Timu kubwa moja ya Tanzania na kwenda Algeria na timu nyingine pia na kwenda Algeria.
kwenu nyinyi mnachukua tahadhari ya aina gani kucheza na mpinzani ambaye takwimu zinaonyesha kwamba ni mtu ambaye anapenda sana counter attacks, ili sije ikawa Tanzania tunaangaliwa kule, lakini wote tunakuja hatufanyi vizuri?
Ndio maana nimesema tumechukua muda mrefu ama muda mwingi mwalimu kuwasoma wapinzani wetu, na tumewatazama kwa zaidi ya mechi 5 kuangalia kila mechi wanaingia na approach gani, na currently tumewaangalia kwenye mechi hii ya kombe la shirikisho dhidi ya Sfaxien pale Tunisia, na jana wamecheza mechi ya ligi wamepata sare ya bao 1-1. Kwa mwalimu pia amewaangalia pia na katika mchezo huo. Kwa hiyo tumeshajua wanafungaje magoli yao, ubora wao ni upi, na kwa kuwa tutakuwa ugenini, manake hautegemei kuona Simba yote inashambulia kiasi wao waweze kunufaika na counter attack. Vyovyote itakavyokuwa, manake Che Malone atakuwa pale kwa ajili ya ulinzi, Abdulrazak atakuwa pale chini, atakuwepo Okejepha, atakuwepo Fabrice Ngoma. Kwa hiyo wakati wanapiga counter wanakuta watu wanalinda, watu wanazuia kama kawaida.
Itakuwa faida kwenu kucheza baada ya mtani wenu.
Hamna faida, kila mtu anapaswa kujiandaa kwa ubora wake, na ubora ndio utakaompa mtu mafanikio kwa dakika 90 zake.
Ahmed, mnakwenda kucheza na Constantine ambao wakati poti za michuano ilikuwa ikipangwa alikuwa ni kwenye poti namba 2. Pengine labda ukubwa wa Simba na jina title contender ya Simba inaweza ikawa hofu kwa mpinzani wenu.
Sijui yeye kama ana hofu ama hana hofu, lakini tulikuwa naye kwenye hiyo poti namba 2. Vyote kwa vyote, haya masuala ya poti, alikuwa poti 5, alikuwa poti ngapi, alikuwa kwenye hot pot. Vyote hivi huwa vinaisha baada ya draw kupangwa. Draw ikishapangwa, wote sasa mnakuwa katika level moja. Nani atakuwa kwenye ubora ndiye ambaye atakayepata matokeo. Kwa hiyo sisi na Constantine wakati draw inapangwa tulikuwa tunafanana kwa maana ya ubora.